The retail price of diesel is now set at 206.
We have managed to moderate prices.
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel.
We have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko and I have a poem, niko na shairi entitled Mafuta Sio ya Nyanya Yako guys. Mafuta sio ya nyanya yako inaweza amua siku moja tu iamke ipande. Kama saa hii mumeona EPRA wameannounce bana, wameannounce mafuta imepanda guys. So wanasema petrol imepandishwa by 20 bob, 28 bob guys. Haya, nini ingine? Diesel imepandishwa na 40 bob. So as we speak, the price of petrol in Nairobi is 206.97 per liter guys. And then the price of diesel, aka diesel, is 206.84 per liter. Yani saizi nachezea ligi moja, zote ni 206 guys. Na tumefika aje hapa? Kila mtu analaumu the Strait of Hormuz guys. Wanasema you know what? Shida ni Iran. Iran walienda wakafunga hiyo Strait of Hormuz because walikuwa wanapigana na country inaitwa US yenye inaongozwa na mshenzi mtazamaji ambaye anaitwa Trump guys. Msee anaamka tu asubuhi anaanza vita. So guys, tutadu. Tutadu, mafuta imepanda guys. So ni either udowngrade lifestyle ama uongeze mboka. Ulowe standards ama utafute side hustles, cause shida ni zile zile, but sasa umeongezewa another problem. Vitu zinaenda kuwa expensive guys, na kila mtu analaumu hiyo. Unaona? So inamaanisha mazee, we have to sit down and discuss how we are going to survive. Ukiona mwenzako anatesa sana, unamuuliza wewe buda, wewe kwani ndo umekalia hiyo oil tunauziwa hapa? Wewe uko na oil wewe. Unaona? So EPRA wameannounce leo na immediately manzee, mimi as a motorist, no, I'm not a motorist guys, I'm a pedestrian. Mimi kama pedestrian ambaye natumia matatu manzee, nishaanza kufeel the pinch man. Ishaingia kwa mfuko yangu, nishaanza fare zishapanda. So bad man. So bad, so bad guys. Alafu sasa hii tumekasirika hivyo vyote. Kila mtu sasa anaongelea mafuta. Kuna dem fulani yeye ako out of touch na reality. Yeye sasa mafuta hata sio issue yake, yeye issue yake ni hizi.
One thing about Nairobi, there is a shortage of handsome men. This city does not have handsome men, I'm so sorry to say. Na sisemi hivi ati juu niko na mtu. Wallahi, I want you guys to go look around and count the amount of handsome men that you see. Like men that you look at and you're like, genuinely, you look nice. Ni kidogo sana, very few. Lakini women, there's so many beautiful, beautiful women, beautiful face cards. Objectively speaking, if there is one handsome man, there are 15 beautiful women. Very few. Na sasa ndio baya unapata wa handsome men wanafura kichwa kwa sababu si wengi. What a mess.
Surely guys. I mean, mbona watu wanakuwa na misplaced priorities? Si tuungane tu tujue vile tutashinda hili janga. Guys, hili janga la ukosefu wa mafuta. Cause me I'm telling you, huyu jamaa mwenye amepandisha hii mafuta sidhani atairudisha anytime chini anytime soon. He's enjoying this. In fact, Kenyans manze wamejam, hata nimeona pale Twitter Kenyans wanataka kuandamana. But is it the solution? I don't know. I don't know. Mwenye anataka kuandamana aandamane. Mwenye anataka kupambana na maisha venye iko apambane, cause we are tired. We are tired. Eh? Na hii mafuta nimekuja kurealize hata haifai kuwa inapanda saa hii. Tuna exaggerate. Tuna exaggerate.
The IEA have officially described what we are living through right now as the worst oil crisis in history. So why doesn't it feel like it? Well, that answer is kind of terrifying. You see, this is journalist Max Fisher, and he's just done an incredible analysis on the one major thing most people don't think about during times of war: the speed of boats. Turns out, though, it's incredibly important because these huge skyscraper-sized oil tankers transport millions of barrels of oil around the world each day at a speed of about 10 to 15 knots. That's the speed of riding a bike. Now imagine if we relied on someone riding a bike to bring our oil all the way from the Middle East to Europe. We'd be waiting weeks or months for them to cycle here. But that's the pace that the global oil supply chain operates at. So when a major disruption happens, like in the Strait of Hormuz, the impact isn't felt immediately. There are still hundreds of these ships still in transport that left before the war kicked off, and they haven't even reached their destinations in Europe, Asia, and the United States yet. But when those last pre-crisis shipments do arrive, which is around this month, after that, there's nothing behind it. That is when the world really starts to feel the disruption in the market.
Think of Exactly. Hii vita hata ija last more than a month, guys. Mumeona venye mse anasema story ya hiyo speed ya hizo boats. Mafuta yetu ilikuwa ishapita hiyo strait, guys. Meaning tuko na hiyo stock, hatufai kuwa tunapandisha, but you know what? The reason why si huchezewa hivi vyote ni because sisi ni wajinga. We don't do research, we don't know our rights, we don't know how economics works. Alafu kuna majamaa alikuwa ananiuliza ati mwana Crucial, let me ask you one question. Alafu namshow, yeah, go on brother, ask me the question. You know, the electric buses, them no use no fuel, them no use no petrol, them no use no diesel. But them increase them bus fare. Why? Why them increase bus fare yet? Them no use petrol or diesel. Nikamjibu, me brother, bombo clat. That's a bombo clat question. Go ask your mother. Go ask your father that question. Because, me brother, what kind of question is that? What kind of brain things like that, me brother? You don't have even a little wisdom upon your head, brother. You know, one bombo clat. Well, kwa wenye wasikizi nini? Kwa wenye wajabarikiwa wasikizi ki Jamaica, najaribu kusema hivi. Kuna majamaa walikuwa wananiuliza ati mafuta imepanda. How comes hizi electric buses zimepandisha fare na hazitumii mafuta? Anyway, that's a very good question, but ina depend ni nani anauliza hiyo swali.
Babu, unaenda kazi?
Mm.
Ai, sijana ulienda kazi.
Si tunafaa kwenda kila siku ndio unakula vizuri na unakuwa kanono unashiba, si ndio? Mm?
Anyway, wacha nisiwaache hanging, wacha niwaelezee from A to Z why mafuta ina affect hadi electric vehicles na yet hazitumii mafuta.
Kueleza
Sijaelewa.
hapo
Mm.
hapo unaenda
Mm. Mm.
ukifika hapo kwa mbaye,
Mm.
Nafuu hapo kwa kina Monda. Unajua hiyo side ya Nkomo ya Muregi na kwetu. Unajua? Kwetu hapo katikati. Hapo katikati ndakuonyesha.
You understand? It's very easy to criticize someone mwenye anafanya kitu fulani yenye unaona haupendi. Very easy, una criticize, kuna we bana una do. And then ukiwekwa hapo kwa shoes zake sasa upewe those responsibilities, you will do even worse.
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine, or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture.
Manze, sasa hivyo ndo situation iko man. Bana. Sasa saa hii we have to come together, to survive guys. Madem wenye wamekuwa wakiitisha fare saa hii sasa tunafaa sasa tukuje tuandike that 10 point agenda, ile agreement guys, that nikikulipia transport ya kukuja ya kuenda unajilipia bana, hakuna return ticket, cause man Strait of Hormuz imeharibu kila kitu. Ama hata saa zingine unanihurumia, unakuja na fare yako, alafu sasa mimi napika. Bana, ndio tutaenda far manze, we are one. Naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. See you on the next one. Adios.